Mange Kimambi bado ameweza kukazana na Diamond, bado hajaachana na Diamond. Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na kama ilivyo kawaida tunakutana hapa ili kuweza kushare mastori mbalimbali yanayohusu burudani, mastaa pamoja na vitu mbalimbali ambavyo unapenda kuviweza kuvisikia, lakini pia kuweza kuvitazama kwa sababu hii ni fursa ya wewe kuweza kufurahi na kuburudika, lakini pia kupata taarifa ni haki yako ya msingi. Basi kujiunga nasi hapa Bongo Fasta, cha kufanya ni kuweza kusubscribe la kukubonyeza neno subscribe, lakini pia ili uweze kupata taarifa video inapowekwa, ukisha subscribe basi bonyeza alama ya kengele iliyopo pembeni pale ili uweze kupata taarifa pale video tu inapowekwa, ili uweze kupata uhondo kwenye video ambazo tutakuwa tunaziweka hapa Bongo Fasta. Na hii ni kujuze tu kwamba kuna taarifa nyingi sana ambazo zinakuja kutoka hapa Bongo Fasta na zinawekwa kila dakika, kila saa, ili kuweza kukufanya wewe uweze kuburudika na siku yako iweze kuwa imejaa taarifa ambazo zitafanya ujisikie vizuri kabisa. Sasa penzi la Diamond pamoja na Tanasha linazidi kukua na tumesha confirm kwamba Tanasha ana mimba ya Diamond, na hii ilikuwa ni rumors tu, lakini tumeona kwenye video ambazo Diamond Platnumz anakula bata pamoja na mpenzi wake Tanasha, tumeona kabisa kitumbo cha Tanasha kimevimba na kwamba hakuna utata kwamba Tanasha sasa hivi ni mjamzito, na hatuwezi kusema kwamba mimba sio ya Diamond kwa sababu asingeweza kuwa anajionyesha hivi akiwa karibu na Diamond kama mimba sio ya Diamond. Kwa hiyo 100% ni mimba ya Diamond. Kwa hiyo tunatarajia kwamba Tanasha na Diamond watapata mtoto, ambapo kwa Diamond huyu atakuwa ni mtoto wa nne, tukiachana na Tiffah, tukiachana na Nillan, tukiachana na Dylan, tutakuja pamoja na huyu wa mwisho ambaye sijui ataitwa nani, lakini tuko tayari kuweza kumpokea. Lakini vitu kama hivi vimekuwa vikileta effect nyingi kwa watu wengine pia. Wengine wamekuwa wakitamani, wengine wamekuwa wakifurahishwa na jinsi ambavyo mahusiano ya Diamond pamoja na Tanasha yanaenda, lakini pia swala la mimba limekuwa kitendawili kwa sababu kuna pande wanakuwa wanafurahia sana Diamond kuweza kupata mtoto na Tanasha, lakini kuna upande ambao wanakuwa hawapendi na wanaona kama Tanasha amekosea kuweza kuzaa na Diamond. Na moja kati ya watu ambao wamechukizwa na swala la Tanasha kuweza kubeba mimba ya Diamond kabla ya ndoa ni Mange Kimambi, na tumekuwa tukishuhudia na nimekuwa nikikuwekea hapa taarifa mbalimbali ambazo Mange Kimambi amekuwa akilalamika au akiweza kutoa maneno fulani makali kwa Tanasha kutokana na kwamba ameweza kubeba mimba ya Diamond kabla ya ndoa. Na kitu kama hicho, Mange Kimambi kwa mujibu wake anadai kwamba hakutakuwa na ndoa kati ya Tanasha pamoja na Diamond kwa sababu Diamond ukishamzalia tu basi yeye anakula nduki, anaenda kutafuta mtu mwingine ili kuweza kukuza fanbase yake kwenye nchi nyingine. Tukikumbuka kwamba alivyokuwa na Zari, basi alikuwa na fanbase kubwa sana ya Uganda, akaweza kupenya na muziki wake ukaweza kuwa mkubwa sana kule. Lakini pia amekuwa akitoka na wanawake mbalimbali ambao mara nyingi wamekuwa wakileta publicity au wamekileta yeye kuweza kuongelewa mahusiano ambayo yanaleta fanbase, akichanganya fanbase yake na ya mwanamke ambaye yuko naye, basi inakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo inatabiriwa kwamba Diamond akiweza kuzaliwa mtoto ambaye atatoka kwa Tanasha, basi Diamond anaweza kumbwaga na kwenda moja kwa moja kwenye nchi nyingine ambayo atakwenda kutafuta mwanamke mwingine ambaye ataweza kukuza fanbase yake na mziki uweze kupenya kwenye nchi hiyo husika. Lakini hayo ni maneno ya Mange Kimambi ambayo amekuwa akiyaongea kwenye mtandao wake wa Instagram, na watu wengi wakawa wanamshambulia Mange Kimambi, kwa nini anaandika vitu kama hivyo vikali, ukizingatia kwamba Tanasha anaenda kujifungua. Kwa hiyo maneno makali sio vizuri. Lakini swala ambalo Mange Kimambi amekuwa anachukizwa nalo ni swala la Tanasha kuweza kubeba mimba ikiwa wala hajachumbiwa wala hakuna masuala ya ndoa, na ndio kitu ambacho Mange Kimambi hajakipenda na kitu ambacho anakiongelea sana, akidai kwamba Tanasha amekuwa mjinga kwenye swala hili hapa. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi aliweza kuandika maneno yafuatayo. Kwanza alianza kwa kushare video ambayo ilimuonyesha Tanasha akiwa anacheza na kibendi kinaonekana pale, au tuseme mimba inaonekana pale, wakiwa kwenye boti au kwenye yachi pamoja na Diamond na watu wengine. Lakini pia kwenye maneno aliweza kuandika maneno yafuatayo. Akaandika, yani huyu binti kweli kambebea Dai mimba jamani, Wakenya mtaambia nini watu? Hapo Diamond anamsubiria azae mtoto atoke 40 afanye sherehe alafu nduki, maana akimwacha sasa hivi ana mimba ataonekana heartless, yani ataonekana kwamba mtu ambaye mwenye moyo mgumu. Akamalizia kuandika, atakayekuja kuolewa na Diamond ataolewa bila mimba wala dalili za mimba, maana madesperate wa kujibebesha mimba kwa mtu waliomjua siku mbili hawaolewagi ng'o.
Dai mwenyewe hapo anapiga hesabu, akitoka Kenya akamchukue demu Nigeria akuze mziki wake. Kwa hiyo maneno kama haya hapa ya Mange Kimambi kwenda kwa Diamond pamoja na Tanasha yamekuwa ni mazito sana, ukizingatia kwamba Tanasha sasa hivi ana mimba ambayo inazidi kukua, lakini pia imekuwa ni sehemu ambayo ya Mange amekuwa akitabiri sana mambo mengi kuhusiana na mahusiano ya Tanasha pamoja na Diamond, akidai kwamba hakutakuwa na ndoa wala kitu chochote kinachohusiana na ndoa, na akidai kwamba Diamond atamkimbia Tanasha hivi karibuni kwa sababu inaonekana kabisa Diamond ana plani ya kwenda sehemu nyingine kujipatia mrembo mwingine ambaye atafanya maisha yake yaendelee kukua kimuziki na zaidi kwenye kazi zake nyingi ambazo anakuwa akizifanya. Kwa hiyo huu ni utabiri ambao Mange Kimambi ameweza kuusema kwenda kwa Diamond akidai kwamba hakutakuwa na ndoa kati yao. Lakini pia hakusita kuweza kutoa utabiri akisema kwamba atakayekuja kuolewa na Diamond ataolewa bila mimba wala dalili za mimba. Hawa madesperate wa kujibebesha mimba kwa mtu waliomjua siku mbili hawaolewagi ng'o. Kwa hiyo hii inatokana na kwamba inaonekana kwamba Tanasha amembebea mimba haraka sana Diamond kwa sababu mahusiano yao yanaonekana hayajawa ya muda mrefu. Kwa hiyo Tanasha ameharakisha sana kuweza kubeba mimba ya Diamond, kitu ambacho kinaonekana kuwa ni hatari sana kwa machoni pa Mange Kimambi, akidai kwamba amekuwa ana hamu sana kuweza kumbebea mimba Diamond, akidai akihisi kwamba kutakuwa na ndoa, lakini kiukweli ni kwamba hakutakuwa na ndoa kwa sababu Diamond ataenda kuzaa mtu mwingine. Lakini pia kwenye comment watu wamekuwa wakimshambulia Mange Kimambi kwamba kwa nini kila siku umekuwa ukiongelea Diamond pamoja na Tanasha, mimba yake, mara familia ya Diamond na vitu kama hivyo. Na moja kati ya mashabiki aliweza kuandika, hamna watu wanafiki kwa dunia kama hawa wa Mbeya. Yaani wewe Mange, mwanzo pia uliwahi kuzaa nje ya ndoa, leo mkuki kwa nguruwe, mnachana Tanasha bila huruma, kisa ana mimba ya D. Kama angekuwa mtu wa kawaida sidhani mngeshughulika. Lakini pia Mange Kimambi akaweza kumjibu komenti hiyo akaandika, nilizaa nje ya ndoa ndio, ila nilizaa na mtu ambaye mimi ndo nilikuwa nampa mtoto wa kwanza. Ningekuwa nimeona kazalishwa wanawake na kuwakimbia, sidhani kama mimi ningezaa naye. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa majibu ya Mange Kimambi, wakiweza kumshutumu kwamba wewe unaweza kumnyoshea vidole Tanasha kwamba anazaa na Diamond, anaweza kuachika, mbona hata wewe uliweza kuzaa nje ya ndoa na ulizaa wakati hata haujaolewa. Na Mange Kimambi akaweza kusema kwamba yeye alizaa na mtu ambaye hajawahi kumzalisha mtu yoyote na yeye ndo alikuwa wa kwanza kuzaa naye. Angeweza kuona kwamba mtu huyu ambaye anaenda kuzaa naye kwamba alishawazalisha watu wengine kama ilivyo kwa Diamond, basi asingeweza kuzaa naye kwa sababu Diamond ameshawahi kuzaa na watu wengine wawili, kwa hiyo Tanasha ni watatu hivi sasa. Kwa hiyo Diamond anaonekana kama ni mtu ambaye anapenda kuzalisha lakini kuoa hapendi, kwa mujibu wa Mange Kimambi. Na watu wengi wamekuwa wengine wakiwa wakimsupport Mange Kimambi wakidai kwamba kweli kutakuwa hakuna ndoa kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, lakini ukweli ni kwamba wao ndio wanafahamu, au tuseme tuone tu kwamba mwisho wa siku nini kitaendelea, lakini asilimia kubwa wanaona kabisa kwamba Diamond ana plani ya kuweza kuachana na Tanasha na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia Wakenya waliweza kwenda kwenye comment wakidai kwamba Mange Kimambi aache kuweza kumponda Tanasha kwa sababu kitu kama hicho ni cha kawaida sana, lakini pia mambo ya ndoa ni mipango ya watu wawili, haiwezi kuwa ni sio kitu cha lazima sana kama ambavyo yeye anakichukulia. Kwa hiyo wakati anaona yeye ni kitu cha muhimu, basi inawezekana kwa watu wengine ikawa ni kitu sio cha muhimu kihivyo kama ambavyo yeye anadai. Lakini watu wengine wakaanza kudai kwamba Mange Kimambi asiongee sana kwa sababu huwezi jua, labda Tanasha mwenyewe ndo alikuwa anatamani kuwa na mtoto hivi sasa. Huwezi ukawa unamnyoshea tu vidole Diamond, lakini bila kuangalia upande wa Tanasha. Inawezekana kwamba Tanasha pia alikuwa anatamani kuwa na mtoto hivi sasa, kwa sababu wapo wanawake ambao wanatamani watoto na hawatamani ndoa kwa kipindi husika. Kwa hiyo inawezekana Tanasha alikuwa anatamani mtoto na Diamond, lakini hakuwa anatamani mambo ya ndoa. Kwa hiyo inawezekana hiki kitu kikawa hakimuaffect chochote. Lakini mambo kama haya bado tutaendelea kuyatazama na kuweza kuyafuatilia kwa ukaribu. Na wewe ili uweze kufahamu, tafadhali naomba subscribe Bongo Fasta ili kuweza kujiunga na familia ya watu zaidi ya 200,000 ambao wako hapa Bongo Fasta wakiweza kutazama nini kinaendelea. Lakini pia usisite kuweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia niambie ni kitu gani unataka tukiweke hapa Bongo Fasta. Lakini pia kama unahitaji kuwa na mawasiliano ya aina yoyote, basi unaweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, basi na mimi nitakutafuta kwenye mtandao wake kijamii kama Bongo Fasta, tutaweza kukufollow na tutaweza kuwasiliana zaidi na zaidi.